Shule ya pili ya sekondari na mambo kadhaa yale yaliyofanyika tumeshayaacha, tunafikiri yajayo yanayofurahisha. Tukienda Silaloda pale anakwenda kujenga kituo cha afya, lakini pia anakuja kumalizia mradi wa maji. Tukija Gonyoda amejenga shule ya Gonyoda ya amali ambayo tayari saizi itapokea watoto. Lakini wakati huo huo tukitoka huko tena tunakwenda huko Gonyoda kujenga kituo cha afya. Hapa kwa Basili hapa ana mradi anakuja kupata wa tactic wa soko stendi pamoja na lami kilomita 12 mjini Mbulu, mradi wa bilioni 47. Tunakwenda kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kishindo, stendi ya kisasa, soko la gorofa, lakini lami barabara kwenye mitaa. Tunakwenda kwa bibi kule, mitaa yote kwa bibi, kwa mama Kabuga Uhuru anakwenda kujenga barabara zote za lami, lakini pia anakwenda kujenga hostel kwenye shule za sekondari zilizoko pale. Ukienda Gehandu tuna mitaa yote kwa bibi, kwa mama Kabuga Uhuru anakwenda kujenga barabara zote za lami, lakini pia anakwenda kujenga hostel kwenye shule za sekondari zilizoko pale. Ukienda Gehandu tunakwenda kujenga shule ya pili ya sekondari kule Gehandu. Ukifika huko juu Kaina anakwenda kujenga shule ya pili ya sekondari, kwa sababu shule zetu tayari tuna shule za sekondari zina watoto zaidi ya 1200, 1500 zimejazana. Anakwenda kujenga mradi wa maji wa bilioni 85 utakaokava vijiji 21, lakini katika kata 4 tarafa nzima mpaka kuja kugusa sehemu ya mji huu. Huyu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Anakwenda kujenga barabara hii ya lami kwa sababu imebaki kilomita 30 hapa katikati, huku tayari tuna 25, kule Haydom tuna 25. Anamalizia hizo 30 za hapo Labai na Bashai na hii ya kilomita 22 kwenda Kilimapunda. Mimi ni nyoka wa kuingia kila chumba, unanifahamu. Hiyo kazi niachie wewe kwa muda huu, muda umeisha. Mambo yetu ni mazuri. Daktari Samia Suluhu Hassan ana kura nyingi sana kwa sababu maua yake yanagusa mioyo ya Wanambulu. Asante sana kwa kuja kwetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Naomba sasa, huu ni wakati wa uapisho, huu ni wakati wa uapisho. Hebu tuweke mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wangapi wanakwenda tarehe 29 kupiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Kura za ndio, weka mkono juu. Haya, na mimi babu yenu, mtoto wenu, kijana wenu, kwa rika zile niko mbele yenu. Ninaomba twendeni tukahamasishe kwenda kupiga kura tarehe 25, kura za ndio. Hata kama hakuna mgombea bado kura zinahitajika, kwa sababu huu ni ushindani wa kura katika mikoa yetu na katika majimbo yetu, ili tukienda kwa rais tupate kura nyingi za kutosha kwa wananchi wetu. Lakini la mwisho, wangapi wanakwenda kunipa kura? Mimi naangalia huku. Wangapi wanasema Mheshimiwa Issaay, madiwani wako hawa wote tunakwenda kuwapa kura? Na mimi nawahakikishia mimi jamadari niko, hakuna diwani hata mmoja wa kumpoteza. Hiyo mjue. Wote wanakwenda kushinda. Tulishinda 25, 20, 20, tutakwenda kushinda tena, na hao madiwani unawaona watakwenda kuapishwa, kwa sababu mimi niko, kazi imefanyika na wengi wao walirudi kwa sababu ya kazi hiyo. Asante sana.
Wananchi, nasema la mwisho, naomba niseme hili la mwisho. Kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya maji, kwenye miundombinu ya barabara, kwenye sekta ya afya, kwenye mikopo ya vijana wetu, na sasa anawakopesha mpaka vijana wa elimu ya kati walioko kwenye vyuo vya diploma na cheti, na kwa kazi nzuri aliyofanya kwa jimbo letu la Mbulu, nataka niwaambieni twende tukaungane na Watanzania kuambia dunia kwamba hatukukosea kumchagua wakati ule Mama Samia kuwa makamu wa rais, na baadaye Mungu akampa nafasi ya urais. Sasa tunakwenda kumpa kura za kuwa rais wa nchi yetu wa kwanza mwanamke, rais wa kwanza mwanamke. Tunataka tumpe kura za kishindo atakayepeleka ujumbe kwa wale wanaowalipalipa vijana wanaomtukana Samia wanaoishi ughaibuni kwamba Watanzania wanajitambua, Watanzania wanamjua kiongozi bora, na Watanzania watapiga kura kwa kiongozi huyo bora, mzalendo, anayelinda muungano wetu, anayelinda uhuru wetu, Anayesimamia utu wetu, anayeleta maendeleo yetu, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, chaguo la Watanzania, chaguo la rika zote, chaguo la jamii zote. Mungu atubariki. Asanteni kwa.